Panga kuyafanya mahali hapa. Ole wako kwa kile ambacho unataka kifanya, ila kila mmoja atapitia wembe ule ule. Kumaliza, kumaliza, kuua, kumaliza. Ukiua nami nakuua, ukimaliza nami nakumaliza, ukiponya nami nakuponya, ukibariki nami nakubariki.
Ukifanya naye kazi. Mababu, kujeni, kujeni na mniletee, nileteni. Ah. Hey, mzee mwenzangu. Hey, umejilete hapa, sina kujua bwana. Sasa mbona unajifanya ni kama we mgeni? Ala, kwani habari yako? Kwani huwezi kutusalamia? Hebu muondokee huyu. Hii kazi ya msitu takana mtu ajipange. Au watu wakina Dangulo na hizo makamera zao wanazificha fichanga kwa hizi mamiti tu. Acha. Hai. Hii kazi imekuwa ngumu kiasi, lakini natakana utaalamu. Hii miaka nimefanya hii kazi sio kama vile nilikuanga mfanyikazi ya watu fulani, lakini ujuzi nimepata kwa hao watu, lazima ujipange kabla, ukuange mbele yao kwa kila kitu. Ukiwa nyuma, wewe utakuwa kitoweo yao na watakuangaisha na kazi haitafanyika. Na hii safari ni mrefu. Hizi miti huku. Sasa nafikiria niko safe. Nimeangalia kila mahali, naona kama siko mahali pabaya sana. Sasa haya, sasa tena hii imetokea wapi tena? Mtumishi, nini sasa mba nimekukosea nini sasa? Sina kitu nimefanya, hata sina mtoto, sina mtu yoyote. Sasa niko tu peke yangu, nini mbaya sasa?
Unanitafutia nini? Nini baya mtume? Mtume, kwa nini unazuia kazi zangu? Mtume, mbona ni mimi tu unanionea kwa hii biashara peke yangu? Mbona uonei hawa wengine?
Naona upo katika kazi zako za kila siku. Basi mimi sina shida, niendelee na kazi, niendelee na kazi yako. Mimi ni kama tu yule mtu mwingine ambaye pengine angepita mahali hapa na aje kupumzika katika kivuli hichi kizuri na ambacho kina maua ya kupendeza. Mimi nimekuja kwa ajili, sijakuja kwa ajili yako. Nimekuja tu kupumzika mahali hapa au kujikinga jua na ambayo ipo mahali hapa. Kuna jua kali zaidi, kwani hauhisi joto. Hauhisi joto yote.
Kwani mtumishi, mbona ni mahali tu niko ndio unatokezanga? Mbona huwezi enda kuota jua kwa wengine?
Ndugu, mimi sina maneno.
Mbona huendi kwa...
Sina maneno na wewe.
Kwani jua ni mimi ndio natembeanga na jua peke yangu?
Narudia tena.
Na hiki kivuli ni mimi ndio nimekuja na huu mti. Si huu mti unaishi hapa siku zote, mbona ukuji peke yako?
Nasema narudia tena. Sina mambo na wewe. Naendelea na kazi yako.
Wewe ungeniondokea, wewe ndio unazuia kazi yangu. Kama wewe ukionekana hapa shughuli zangu hazitaendelea.
Kitu na ambacho nataka kitenda kwa hakika kitawadhuru wengi. Kitu na ambacho nataka kitenda kwa hakika kitawadhuru wengi.
Sasa unasikia? Sasa unasikia? Umeanza kuelekea mahali mimi sitaki.
Sina mambo, nakueleza tu uone jinsi na ambavyo cha kufanya, au uone kama unaweza geuza akili yako, kama unaweza ibadilisha akili yako, kama unaweza ibadili akili yako, kama unaweza
Wewe mtume, mimi nasikianga kila wakati.
amua kubadilika.
Mimi nasikianga ukisema Yesu, nguvu za Yesu.
Wakati uliopita, naomba nyamaze.
Na mbona mimi siseme nguvu zangu?
Wakati uliopita ilikuwa nikumalize ili ukatoweka.
Sasa unakuja kulipishia hapo kinitanda.
Miaka zimepita mbili sasa, miaka zimepita miwili sasa, kama unasumbua. Miaka zimepita miwili kama unahangaisha binadamu. Miaka zimepita miwili kama unawasumbua binadamu. Wacha nikueleze sasa hivi, eti wewe ndiye tajiri wao, wewe ndiye bosi wao.
Nini?
Madam Lucy mmemfungia, Madam Lucy mmemfungia, au mmemfungia, au mmefanya jambo ili uweze kukamilisha au uweze kuzichukua biashara zake. Wacha nikueleze, kila kitu na ambacho nakifanya kiko katika mikono yangu. Nakiona kila kitu. Na sipo mahali hapa kuharibu kazi yako, ila nipo mahali hapa kueleza kwamba usijaribu kufanya kitu na ambacho nataka kifanya, au kama unataka kuendelea kifanya, naomba nikae mahali hapa nione ukifanya.
Mimi tangu nifungie Mama Lucy sitaki kufanya kazi yako.
Swali ni moja, swali ni moja, nauliza, niendelee kama mahali hapa au niondoke?
Na wewe si ungoje. Mimi sitamani tufanye kazi ukiwa hapa.
Ombi lako limejibiwa, ila angalia sana kitu ambacho nataka kifanya.
Kwa sababu
Kwaheri.
lakini usiwe unalipiza kisasi kwa.
Wacha kunizungumzia. Nasema wacha kuzungumza. Nasema usizungumze nami tena.
Siondoke mtumishi, kwani tuna nini deni na mimi sina deni na wewe.
Nasema usizungumze nami tena. Maana unazungumza upuzi.
Si uende kwa miungu zako.
Maana unanizungumzia upuzi. Upuzi na ambao unazungumza siupendi kabisa.
Mtume, mbona ni mimi unanioneanga peke yangu na tuko watu wengi katika hii field?
Heri wewe.
Mbona ni mimi peke yangu unanikujianga?
Heri wewe unaonewa.
Na kama unataka
Heri wewe unaonewa kuliko wale ambao mnaangamiza watoto wao. Heri wewe unaonewa kuliko wale ambao mnateka nyara. Heri wewe unaonewa kuliko wale ambao mnapanga kuyafanya mali hapa. Ole wako kwa kile ambacho unataka kifanya, ila kila mmoja atapitia wembe ule ule. Kumaliza, kumaliza, kuua, kumaliza. Ukiua nami nakuua, ukimaliza nami nakumaliza, ukiponya nami nakuponya, ukibariki nami nakubariki, ukichukua nami nachukua, ukiiba nami nakuiba, ukiiba roho ya mtu nami naiba yako, ukichukua mguu wa mtu nami nachukua yako yote miwili, ukichukua kidole cha mtu nachukua vyako vyote vitano. Nadhani unanielewa. Hicho ndicho kitu na ambacho nimerudi kifanya. Hicho ndicho kitu na ambacho nimerudi kwa ajili ya kupambana nanyi.
sasa, hiyo ndio kivuli ulikuwa umekuja kujivulia kwangu na kuja kukaa kwa kivuli ya maua mazuri. Mimi ndio nilikuwa maua mazuri ya kuja kuharibu.
Nimesema Na sitarudia.
Wewe ndio tumia Mungu zako za Yesu huko. Mimi niko na nguvu zangu za mababu yangu.
Hamna shida. Hamna shida kabisa.
Hatuwezi elewana na wewe. Umekuwa ukiniumiza kila wakati, kila nikianza kazi zangu nakuja, kila nikianza kazi zangu natokea. Mbona utokeangi hao wengine? Wakina mama, wakina Lucy wako huko, mama Lucy, Madam Lucy wanahangaisha watu huko. Huendi huko, ni huku tu ndio unatafutanga. Pale mimi niko ndio anakuja. Hatina kuja kwa kivuli. Kivuli gani iko hapa na miti ni mingi huku? Mbona asiende ile miti? Mbona asiende zile miti ziko huko chini? Ni mimi mahali ananiona kuja kwa kivuli, maua mazuri. Maua gani iko hapa mazuri? Mitume, mitume, mitume gani? Hata sisi tuko na wale tunahudumia. Nina mababu zangu, nina waganga zangu wako Mombasa kwa maji, wengine wako kwa bahari, wengine wako kwa mito, wengine wako kwa milima, wanangojea niwafanyie kazi, na mwingine anakuja kunifungia. Ah, mtume, mitume ni nini? Waende huko na mitume zao, waende huko makanisa huko, waende kuzubaisha wajinga huko. Mimi nina kazi zangu, nifanye shughuli zangu, sitaki hiyo ujinga. Ati mitume, mitume, mitume ni nini? Dangulo huko wananisumbua, mara huku mwingine, mara ingine huku inasumbua, kina Beka wananisumbua. Hawa watu kwani walizaliwa kunisumbua mimi peke yangu? Ni mimi nilizaliwa peke yangu? Dunia hii iko na watu wengi. Ah, mimi sasa nimeamua kama nikufa nitakufa, kama nikuuana nitaua. Sasa mimi ndio boss. Amos, toa uoga, toa uoga boss. Toa uoga Amos, toa uoga. Na babaishwa na vinyangarika. Mababu wangu nisikilizeni. Nataka mtu akunifanyia kazi. Nataka tuende sasa tu. Nilikuwa nimepata mama Magi, lakini ubaya tena Dangulo wakaingilia na Beka. Wakaninyang'anya. Sijui kama huyo mama aliwarudia Magi, sijui kama aliwarudia, lakini Magi alikuwa ameniamini. Dangulo ameua watoto wetu, hata yeye alifanya mtoto wake akufe kupitia kwangu. Na hata sasa pia kuna mipango mingi niko nayo naye. Nitajaribu kumwendea tena nisikie kama tutasikilizana. Lakini Dangulo aliongea vibaya. Akamwambia huyu mzee ameua watoto sijui 367. Huyu ni mzee ameua watoto. Mpaka nikasikia huyo mama ameshtuka. Sijui kama atanirudia, lakini huyo ni mzuri. Nikimpata nimuunganishe pamoja na nipate mwingine, kikosi yangu inakuwa kikosi kubwa. Empire Amos the Sacrificer. Niko hapo. Nao wakuje, tutaonana. Mababu, ningependa mnitumie mtu mzuri ambaye nitafanya naye kazi. Mababu zangu na wahitaji, na wahitaji, na wahitaji. Saa hii mimi ndio boss. Sitafanya kazi ya chini ya mtu sasa. Mimi ni boss kivyangu, nataka kuimarisha biashara zangu. Watu wamenitumia. Watu wamenitumia sana. Wacha nijipange vizuri nikuje sasa kushughulikia mambo zangu. Boss Amos. Sasa mimi sitakuwa naita wengine mama madamu, nao wananiita mfanyikazi wao wa mikono. Hapana, leo sasa mimi nataka nione wafanyikazi wangu wa mkono. Nina mtu ambaye nataka kumfungua mahali kwa mizimu, akuja anisaidie kutenda kazi. Na mimi naomba mababu zangu wale wananisaidia hii kazi. Nataka mababu zangu wale wananisaidia kufanya hii kazi, niweze kuitana huyu mtu akuje. Nataka kuitana. Hey! Babu zangu Amos, babu wale mnanisaidia Amos, nahitaji kumfungua huyu mtu ambaye amefungwa mahali. Nataka nikujie kwa nguvu za kimizimu, tuongee na yeye na tuweke mkataba za kufanya kazi pamoja naye. Na kama pia ninaweza kusikilizana na huyo mama Magi ambaye nilikuwa naye, tuongeze kikundi iwe mingi na tufanye kazi kubwa ya kuweza kufanya hii sacrifice, mambo zetu ifaulu katika utajiri ile tunautaka katika ulimwengu huu. Tuende na magari na mandege na mameli, tununue na mashamba na magorofa zote ziwe zetu, na tuwaonyeshe sisi kweli tuko. Babu Amos, jitie nguvu. Mababu, mababu zangu, na wahitaji mnisaidie, nileteni huyo mtu amefungwa na mzimu fulani, kwa sababu yeye amechanganyikiwa, naenda kwa kanisa aombewe, lakini mzimu hamuondokei. Lakini mimi ndimi nitakayempatiza katika huo mzimu, tufanye naye kazi. Mababu, Kujeni, kujeni na mniletee. Nileteeni. Mababu, na waheshimu kwa kujibu maswali, kujibu maswali yangu na kujibu kile nilikuwa na wahitaji. Huyu mzee alikuwa amefungwa na mmeletea mimi nikamfungue na nikamfanya tuwe naye kazi katika kikosi changu Empire Sam ya Amos, kufanya kazi inayokamilika katika hali yetu, tutajirike, tuwe madonga, maboss. Tunasikia siku hizi jina imeitwa sijui makichele, sijui ni mimichele ya gani hiyo, lakini hiyo bado tu ni jambo la kutufanya tuwe katika hali ya kuimarika. Halo, geuka huku, geuka huku. Mzee mwenzangu,
Wewe ni nani?
mimi ndio nafaa nikuulize, sio wewe uniulize. Ni mimi ndio nilikuita, sio wewe uliniita. Nafaa uheshimu amekuita, sio wewe uniite. Ni uniulize wewe nani. Mimi nafaa nikuulize umetoka wapi na kwa nini umeletwa hapa na ni nini nimekufunga. Nikusaidie saa hii.
Ai, watu wa Dangulo. Dangulo, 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 Dangulo.
Salala. Tena
Vitu zimenisumbua, zilinisumbua, nilisumbuliwa kwa muda mrefu, nilisumbuliwa.
Dangulo, Dangulo,
Nilisumbuliwa kwa muda mrefu mzee.
Dangulo, Dangulo.
Hebu nieleze wewe ni nani mzee? Hata mimi sikufahamu. Sifahamu wewe ndio nani, lakini mapepo zimenisumbua kwa muda mrefu, hata sijui niko wapi na sielewi wewe ni nani.
Kwa hilo
Hata sijijui mimi mwenyewe ni nani.
utajijua.
Na nimepataje kufika hapa mzee?
Utajijua. Nyamaza. Hii ni empire ya mzee Amos, Boss Amos, sio mzee Amos. Sasa ni Boss Amos. Nilitwangwa mzee nikiwa mfanyikazi wa wale wengine. Sasa hivi ni boss kivyangu. Wewe mzee mwenzangu, nimekuona wewe ni mtu ambaye tunaweza shirikiana nawe.
Yeye mzee.
Kwa sababu ule mzimu unaokusumbua haukusumbui kwa sababu haukutaki. Ni vile wewe hutaki kukaribisha ndani yako ukusaidie kufanya kazi. Na ukikubali aingie ndani yako, huo mzimu afanye kazi ndani yako. Kwa vile huo mzimu inadai umemwacha kwa baridi, umemwacha nje, haumkumbuki pahali mlitoka naye na mahali alikufia na yale mambo ulifanya, linafanya usumbuliwe. Lakini ukikuja kwangu, umetaja jina moja tu ambalo limenishtua na hata haya matawi inatingisika kwa ajili ya hiyo jina. Dangulo. Dangulo, mlipatana wapi na huyo Dangulo wewe?
Mimi nilikuwa natembea wakanisukumia mapepo. Sasa mimi nilikuwa naona tu mapicha za watoto wananikujia, wamama, mpaka mimi nikashangaa. Na hapo ni sijui nilirukwa wazimu na ninaishi tu msituni.
Wow, lo, lo, lo. Usijali. Usijali. Huyo Dangulo ameua watoto wangu. Akafanya nikaua mtoto wa aliyekuwa rafiki wangu, mke ambaye nilikuwa naishi naye. Akafanya niwe na adui na mke huyo, na hata huyo mke akaanza kunitafuta niue. Kwa bahati mzuri, nguvu za Amos haziniondokei, zikaniongoza kuwahepa kutoka kwa msitu mahali walitaka kuniulia, na nikapotea. Na kama hata ingawaje walikuwa na mambo mengi, niliweza kumteka huyo mama nyara akili yake kimizimu, akajisahau na akakuja kwangu.
Asante mzee.
Yeah.
Asante mzee.
Yeah.
Asante kwa ajili ya kunileta angalau nitoke kwa wafu nipate fahamu.
Yeah. Yeah. Exactly.
Isipokuwa sijielewi niko wapi.
Wewe kile kitu mimi takwambia, Kile nakwambia saa hii, usikie vile Boss Amos.
Sijielewi kabisa. Sijielewi, niambie yote mzee. Niambie yote mzee. Niambie mzee, niambie yote.
Nataka saa hii ni kuingiza hizo mzimu ndani yako, ziwe zinakuprotect kwa hawa. Unajua ni nini?
Na
Dangulo wanatembea na watu wengine wanaitwa mitume. Na hawa mitume wakionana na sisi na zile mizimu ziko ndani yetu, zinaanza kuchibuka, zinataka kutoka kwa sababu ya moto wao.
Ndio sababu naona wewe ulikuwa unaenda kwa kanisa ati ufukuziwe, hakuna, hawawezi kwenda.
Hii mizimu ni watu ama ni wanawake, ni wanaume?
Hapana, hizo ndio nguvu.
Ni watu wa aina gani?
Hizo ni nguvu mzuri za kufanya kazi. Hizo nguvu mzuri za kufanya kazi. Toka huko, kwani unakimbia nani huko kwa boss?
Niko na wasiwasi boss.
Huko kwa boss, kuja, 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 kuja.
Niko na wasiwasi boss.
Kwa hivyo kuja, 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 kuja.
Niko na wasiwasi boss. Sitakuja na moto ama na maji.
Kuja, kuja, mimi ndio nitakusaidia.
Sitakuja na maji ama na moto.
Mimi ndio nitakusaidia. Mimi ndio nitakusaidia. Saa hii uko katika himaya ya boss Amos, na usikuwe na wasiwasi.
Ndio. Ndio.
Kazi itatendeka vizuri na hiyo kuhangaika unahangaika, hautahangaika.
Sitatokea.
Badala ya kutoa manguo, badala ya kukimbia kwa barabara kama mwendazimu, saa hii utakuwa unaenda na gari. Saa hii utakuwa unanunua suit.
Sitatokea
Saa hii utakuwa unakaa kwa nyumba mzuri. Saa hii utakuwa unaenda na ndege. Saa hii utakuwa unaenda na meli. Hautakuwa maskini tena. Hautakuwa na shida kama hii ya kukosa viatu. Utatembea na viatu za kisasa na mambo mazuri, na utakuwa na boma mzuri, watu watakuinamia kila wakati wakikuona.
Mzee. Mzee wangu, hii mizimu itatokea nyuma ama juu ama chini ama mbele?
Watakuinamia. Ninakwambia wewe, nakwambia sikiliza kile nakwambia.
Itatokea.
Sio wewe ndio unaniambia. Mimi ndio daktari wako, unasikia?
Nimesikia boss, nimesikia boss.
Mimi ndio daktari wako.
Nimesikia boss.
Yes.
Nimesikia boss.
Usikize kile nakwambia.
Nimesikia boss.
Nimekwambia kuanzia saa hii.
Nimesikia boss.
Zile mizimu zinakuzunguka.
Haya, leta yote.
Zinakutangatangisha.
Haya, silete zote.
Zinakutoa kwa boma yako.
Haya, leta yote.
Zinakupeleka kwa kutangatanga kama mwendazimu.
Silete yote, silete zote.
Zirudi ndani. Zirudi ndani.
Haya, zote.
Zirudi ndani.
Silete.
Zirudi ndani. Tufanye kazi.
Yeah.
Sasa. Poa, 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 poa.
Asante.
Poa, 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 poa. Sasa kuja. Sasa saa hii, kuanzia leo hii hautarudi kwenyu. Unasikia? Hautarudi kwa hiyo hali ulitoka tena. Saa hii umefunguka macho ingine, macho ya mambo mazuri. Sasa unasikia? Sasa nataka tufanye hivi. Wewe sasa utakuwa mfanyikazi wangu.
Ndio.
Nataka tushirikiane na wewe.
Ndio.
Nataka watoto wengi sana.
Ndio. Ndio.
Nataka watu wa mama, wa mimba.
Ndio. Ndio.
Na shughuli mingi, wazee, vijana.
Ndio.
Tutoe sacrifices.
Ndio.
Ndio tufanye nini?
Ndio.
Hii shughuli zetu zie. Oh. Hey, mzee mwenzangu. Hey, umejilete? Hapa sina kujua bwana. Sasa mbona unajifanya ni kama wewe mgeni? Hala? Kwani habari yako? Kwani huwezi kutusalamia? Hebu muondokee huyu. Hebu muondokee huyu. Huyu ako upande wangu, si wako. Huyu si mzigo yako, hii ni mzigo yangu. Usikuje kuangalia kama tuko biashara na.